Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Jumatano nyingine hii hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa, ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2017. Karibu sana mpenzi mtazamaji katika ishu yetu nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti. Na moja kwa moja nianze kukusomea magazeti ambayo ninayo hapa leo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja hapa na gazeti la Habari Leo. Habari Leo anakuambia TAKUKURU Nassari funga mdomo. TMA yaonya mvua kubwa zinakuja. Hiyo ni Habari Leo mpenzi mtazamaji. Tanzania Daima wanakuambia Lissu avunja rekodi. Kamera za kurekodi matukio zilizoondolewa pale. Mahakama ya ruhusu wananchi kufanya maandamano. Uzi wa mwisho katika amani yetu nao unakatika. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima mpenzi mtazamaji. Uhuru wanakuambia vigogo CCM kizungumkuti, msimamo wa kofia moja, serikali ya wageukia wenye mifugo nje, TAKUKURU ya mzodoa Nassari, Lissu atolewa ICU, afya ya imarika. Hilo ni gazeti la Uhuru. Na Nipashe wanakuambia Nassari aivimbia TAKUKURU, ukweli waanikwa gharama za spika nenda kwa usalama, za stika. Ukweli waanikwa gharama za stika nenda kwa usalama. Mikoa 14 yatajwa tishio la mafuriko. Nafuu ya bei ya vyama yanukia. Hiyo nafuu ya bei ya nyama, kumlazi, nafuu ya bei ya nyama yanukia. Mikoa 14 yatajwa tishio la mafuriko kwa ajili ya mvua hizo mpenzi mtazamaji zinazokuja. Na moja kwa moja nashika Mtanzania anakuambia muujiza kwa Lissu. Vyama vya siasa vya goma leseni kutumika kupiga kura. Mahakama ya amuru ng'ombe 1300 wapigwe mnada. Hiyo ni Mtanzania mpenzi mtazamaji. Mwananchi hapa anakuambia video ya Lissu yazua gumzo. Diwani aliyerekodiwa video za Nassari afunguka Arusha. Polisi yatoa ufafanuzi stika wiki nenda kwa usalama. Mtoto anaendelea kuwaka CCM. Unaona moto waendelea kuwaka CCM, wanachama wa hoji. Unaona hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji niageuze haya magazeti kwa upande wake wa michezo kwa nyuma, moja kwa moja mpenzi mtazamaji nakutana na gazeti hili hapa la Champion. Champion nakwambia Okwi ameshindikana, au sio bwana? Kadi ya kizembe ya mponza ajibu Yanga. Hilo ni Champion. Dimba, nashika gazeti la Dimba hapo nakwambia vyuma vimeachia. Simba kuivaa Yanga na Plan B. Wataka wakutane popote pale. Habari Leo nakwambia Simba hasira kwa Njombe, Walia Stars kuporomoka, au sio bwana? Hilo ni gazeti la Habari Leo. Tanzania Daima wenyewe kwenye michezo wanakuambia pigo tena Simba FC, Yanga FC kujipima na wanajeshi wa Rino, Bempo kumtuliza Jitoke. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima katika upande wake wa michezo. Uhuru kwenye michezo wenyewe wanakuambia Simba hali tete, stendi ya Mtesa Lwandamina. Hilo ni gazeti la Uhuru mpenzi mtazamaji. Nipashe wenyewe wanakuambia Simba yapata pigo VSC Yanga. Umeona, hilo ni Nipashe katika upande wake wa michezo. Mtanzania wenyewe kwenye michezo wanakuambia Simba yaionyesha kidole bodi ya ligi. Azamu ya usaka ubingwa. Hiyo ni Mtanzania mpenzi mtazamaji. Na Mwananchi wanakuambia George Weah awaamsha nyota nchini, na usio bwana. Huyu ni George Weah, mchezaji ambaye wa Liberia huko ambao kwa sasa hivi ameshinda kiti cha urais. Wanakuambia George Weah awaamsha nyota nchini. Hayo ndio magazeti mpenzi mtazamaji ambayo nilikuwa nimekuandalia kwa siku ya leo nzuri kabisa ya Jumatano tarehe ya 18 mwezi wa 10 mwaka 2017. Mpenzi mtazamaji, endelea kusubscribe channel yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Kuna neno zuri hapa limeandikwa subscribe, libonyeze ile hapo neno, au kama utakuta limeandikwa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, libonyeze ile hapo neno na utakuwa kila siku wa kwanza kupata magazeti kama haya hapa na matukio mbalimbali ambayo nitakuwa nakutumia hapa mpenzi mtazamaji katika channel yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Tunapatikana pia katika ukurasa wetu wa Instagram, tunapatikana kama Mkatavi TV, kwenye Facebook tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi. Endelea kukaa na sisi mpenzi mtazamaji.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.